Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche amemzungumzia aliyekuwa mbunge Bwege ambaye amefariki dunia muda mfupi uliopita. Taarifa zake zimesambaa katika mitandao ya kijamii, lakini kaka yake ameripoti. Sasa John Heche ameandika ujumbe mrefu hapa kuhusiana na marehemu Bwege, ambapo ameandika: Mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 2025 nilikwenda kumtembelea Mheshimiwa Bwege hospitalini, taasisi ya mifupa Moi. Japo nimekaa na Mheshimiwa Bwege bungeni na kwenye kambi ya upinzani, sikuwahi kuwa karibu naye kama kipindi hiki. Katika kipindi hiki kifupi nilijifunza na kumjua Mheshimiwa Bwege kama moja, mtu anayependa nchi yetu na watu wake kwa moyo wote. Katika hali ya ugonjwa aliokuwa nao, watu wengine huacha kabisa hata kufuatilia siasa, kukata tamaa na kuona hata mambo yakiharibika hayamuhusu. Mbili, mtu mwenye msimamo wa hali ya juu mno. Kuna wakati walijaribu kumpa msaada wa matibabu, lakini kama vile wanaweka masharti. Akawaambia, niko tayari kwa msaada ila siko tayari kuyumbisha msimamo wangu. Tatu, mtu aliyependa mageuzi kwa dhati. Hata kabla ya kwenda kumuona hospitalini, alinipigia simu na kuonesha kuwa amefurahishwa sana na uongozi mpya wa chama chetu chini ya mwenyekiti wetu Lissu, na akasema ana imani kubwa na Mheshimiwa Lissu na atajiunga na chama kama ishara ya kumuunga mkono. Nne, wiki moja iliyopita alianza operesheni ya kuisimika Chadema Kusini katika hali yake ya ugonjwa. Alitoa gari lake bure na mafuta, akawapigia viongozi kule na kuwakabidhi kwa vijana wa Chadema waliokuwa wanaendesha operesheni. Kwa wiki moja maelfu ya watu wamehama vyama vingine kule na kujiunga Chadema. Tano, alijua siasa hasa ground. Spika wa zamani wa bunge la Marekani Thomas P. Tip O'Neill Jr. alipata kusema all politics is local. Siasa ni mahalia. Ndiyo maana ukienda Tarime utazungumza kuhusu dhahabu na ukienda kusini utazungumza kuhusu korosho. Bwege alijua sana siasa mahalia. Ndiyo maana ni mbunge wa miaka 10 wa upinzani. Sita, alipenda kusini kwa dhati. Aliipenda kusini kwa dhati. Aliipigania na alipigania maendeleo ya kusini na kusini ilimpenda sana Bwege. Saba, mfuatiliaji na anayejua watu kwa majina na maeneo anayokaa. Wakati wa watu kuhamia Chadema, ananipa namba na kuniambia ongea na huyu, yuko na Manga, yuko na Magaya, ongea na huyu, yuko Kivinje. Baadaye anafuatilia kuuliza kama umeongea naye. Alijiunga na chama chetu tukisubiri mikutano ifunguliwe tumpokee kwa heshima aliyostahili. Mungu amemchukua kabla ya hiyo azma yake kupokelewa mbele ya maelfu ya watu. Pumzika kwa amani kaka, gwiji wa siasa za kusini. Ameandika John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini akaweka picha hapa pindi alipomtembelea hospitalini hapo, na picha nyingine ambapo kwa mara ya kwanza mbunge Bwege alipohudhuria kwenye kesi ya Tundu Lissu pale Mahakama Kuu Dar es Salaam. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment.